It is said at the Battle of Tippecanoe, in a place called Prophetstown, that William Harrison burned Tecumseh's village to the ground.
Inasemekana ipo laana ambayo miongo kadhaa iliyosumbua Marekani kwa takribani miaka 200, laana ambayo ilikuwa kila rais wa Marekani atakayechaguliwa katika mwaka unaogawanyika na 20 na kuishia na 0, basi angelikufa kabla ya kumaliza kipindi chake. Na kulingana na simulizi, yupo kiongozi mmoja wa jadi aliyeitwa Tecumseh ambaye alikuwa chifu na shujaa wa kabila la Shawnee na alikuwa mtu mashuhuri katika historia ya wenyeji wa Marekani, yani Waindiana, ambaye yeye alitajwa kuwa ndiye aliyetoa laana hii katika vita ya upinzani dhidi ya upanuzi wa Marekani kwenye ardhi yao. Mwaka 1811, Tecumseh, kiongozi wa jadi wa Marekani, na vijana wake walikabiliana na jeshi la Marekani likiongozwa na Rais William Henry Harrison. Vita hiyo ilipiganwa katika mto Tippecanoe na kumalizika kwa kushindwa kwa Tecumseh na kulisababisha kifo cha kaka yake mwaka 1792. Vita hivi vilipiganwa katika mto Tippecanoe na kumalizika kwa kushindwa kwa Tecumseh na kusababisha kifo cha kaka yake mnamo mwaka 1792. Vita hii ilitokana na kutetea eneo lao la ardhi dhidi ya Marekani hadi magharibi. Kabla Tecumseh hajafariki, basi alitoa laana hii na alikufa miaka miwili baadaye katika vita vya Thames alipokuwa akiwasaidia Waingereza kupambana na Wamarekani. Hapa ndipo stori ilipoanzia. Relax. Laana hii ilidhihirika mnamo mwaka 1841 wakati Rais William Henry Harrison, ambaye alimshinda kiongozi huyo wa jadi, alipokufa kwa homa ya tumbo ama typhoid miezi michache tu baada ya kushinda uchaguzi mwaka 1840, yani Aprili 4 mwaka 1941. Nikukumbushe, laana hii inaua wanaochaguliwa kwenye mwaka unaogawanyika na 20 na unaoishia na 0. Kifo chake kilikuwa cha kwanza katika mfululizo wa misiba iliyowakumba marais walioshinda uchaguzi mwanzoni mwa mwongo mpya, na tangu wakati huo laana hiyo hiyo ilipewa jina la laana ya Tippecanoe au laana ya Tecumseh. Marais wengine waliokumbwa na laana hii ni Abraham Lincoln. Abraham Lincoln alichaguliwa mwaka 1860 kama mtu wa kwanza kugombea chini ya chama cha Republican. Marekani ilihamia haraka katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vingedumu kutoka mwaka 1861 na kuishia mnamo mwaka 1865. Mnamo tarehe 9 April, Jenerali Robert E. Lee alijisalimisha kwa Jenerali Grant na hivyo kumaliza mpasuko uliokuwa ukisambaratisha taifa. Siku ya tano tu baadaye, mnamo Aprili 14 mwaka 1865, Lincoln aliuawa na msaidizi wa kusini John Wilkes Booth. Rais wa tatu aliangukia laana hii ni James Garfield. Alichaguliwa kuwa rais mwaka 1880. Alichukua madaraka mnamo Machi 4 mwaka 1881. Mnamo Julai 2 mwaka 1881, Charles J. Guiteau alimpiga risasi rais, ambapo hatimaye alisababisha kifo chake mnamo Septemba 19. Guiteau, ambaye bado hakuwa na amani kwa hilo na hasira kwa sababu alinyimwa madaraka, basi alinyongwa kwa uhalifu wake aliofanya kwa kumuua rais mnamo mwaka 1882. Rais wa nne wa Marekani aliyeuawa ni William McKinley, aliyechaguliwa mwaka 1900 kama muhula wake wa pili. Lakini mnamo Septemba 6 mwaka 1901, McKinley alipigwa risasi na Leon F. Czolgosz. McKinley alikufa mnamo Septemba 14, na bwana huyo alimuua alijiita mwanaharakati na alikiri kumuua rais kwa sababu alikuwa ni adui wa watu. Rais aliyefuata ni Warren G. Harding. Alichaguliwa mwaka 1920. Anajulikana sana kuwa mmoja wa marais wabaya zaidi wakati wote, kulingana na ripoti mbalimbali. Kashfa kama vile Teapot Dome na zingine ziliharibu urais wake. Mnamo Agosti 2 mwaka 1923 alikuwa akitembelea San Francisco kwenye safari ya maelewano ya kuvuka nchi ili kukutana na watu kote nchini. Alipata kiharusi na akafa katika hoteli ya kifahari. Rais aliyefuata ni Franklin Roosevelt. Laana hii naye ilimchapa. Alichaguliwa kwa muhula wake wa tatu mwaka 1940 na angechaguliwa tena kwa mwaka 1944, lakini urais wake ulianza katika kina cha unyong'onyevu zaidi.
Na kilikuwa ni wakati wa anguko la Hitler katika vita kuu ya pili. Alikufa April 12 mwaka 1945 kutokana na kutokwa na damu kwenye ubongo. Kwa kuwa alichaguliwa wakati mmoja na muhula wake katika mwaka ulioishia na sifuri, basi alichukuliwa kuwa sehemu ya laana hii ya Tecumseh. Ukidhani umesikia yote, basi hapana. Anayefuata ni rais maarufu zaidi, John F. Kennedy. Alikuwa rais mwenye umri mdogo zaidi kuchaguliwa baada ya ushindi wake mwaka 1960 nchini Marekani. Kiongozi huyu mwenye mvuto alipata hali ya hapa na pale katika muhula wake wa muda mfupi wa uongozi, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa kuundwa kwa ukuta wa Berlin na mgogoro wa kombora la Cuba. Mnamo Novemba 22 mwaka 1963, Kennedy alikuwa akiendesha msafara kupitia Dallas na aliuawa. Lee Harvey aliyepatikana na hatia kama mpiga risasi peke yake na tume ya Warren alishikiliwa na polisi, lakini watu wengi bado wanahoji ikiwa watu zaidi walihusika katika njama ya kumuua rais ama ni laana hii ya Tippecanoe. Mswahili amewahi kusema msemo huu, ukiona nyani mzee basi kakwepa mishale mingi. Unaambiwa laana hii ya Tippecanoe haikuweza kuendelea baada ya rais huyu mzee alipokwepa kuliona kaburi. Mnamo mwaka 1980, Ronald Reagan alikuwa mtu mzee zaidi kuchaguliwa kama rais nchini Marekani. Mwigizaji huyu aligeuka kuwa mwanasiasa na alikumbwa na hali ya hapa na pale na duni wakati wa mihula yake miwili ya uongozi. Mnamo Machi 30 mwaka 1981, John Hinckley alijaribu kumuua Rais Reagan huko Washington DC, lakini Reagan baada ya kupigwa risasi alipatiwa usaidizi wa haraka na kupona. Na inasemekana Reagan alikuwa wa kwanza kuzuia laana hii ya Tecumseh na kusaidia wengine wanaofuata kukwepa laana hii. Hatimaye akafuata George W. Bush. Alichaguliwa katika mwaka wa laana, yani 2000. Inaishia na sifuri na inagawanya kwa 20. Alinusurika majaribio mawili ya mauaji na madai kadhaa ya njama katika mihula yake miwili ya uongozi. Rais ajaye anayemtaja hapa alichaguliwa katika mwaka unaoishia na sifuri, ambaye ni Joe Biden mpaka hivi sasa. Alichaguliwa mwaka 2020. Ingawa baadhi ya wafuasi wa stori hii ya laana ya Tippecanoe wanadokeza kwamba majaribio ya mauaji ya Biden yalikuwa kazi ya laana ile ile ya Tecumseh, ikiwemo ya hivi karibuni ya kutaka kupinduliwa na kundi la mamluki la Wagner. Kumekuwa na marais 46 mpaka hivi sasa. Hao tu ni baadhi ambao walipatwa na laana hii ya Tecumseh. Je, ni story tu ama ni jambo ambalo limewahi kutokea kweli? Kupitia story hizi za marais hawa na miaka yao, basi wengi wanaamini kwamba laana ya kiongozi yule wa jadi kuondolewa katika ardhi yao ilikuwa ndio sababu ya marais hawa kufariki. Kumekuwa na marais 46 ikiwa ni pamoja na rais wa sasa Joe Biden. Mjadala kwa sasa ni je, rais mteule wa Marekani mwaka 2020 Bwana Joe Biden atafanikiwa kuepukana na laana hii? Don't forget to leave your comment behind. Mimi ni Gina TZA.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.